Now, a section of commuters within Nairobi are now forced to dig deeper into their pockets after matatu owners revised fares upwards following the increase in fuel prices. However, travelers who were lucky to board electric public service vehicles tell a different story, as fare prices remain the same.
The directive on fare hikes by the Matatu Owners Association has taken effect in some routes. A spot check done by the KBC Channel 1 revealed a section of commuters within Nairobi County and those traveling to other regions are paying more.
Ukiangalia kama tunapata shida sana kwa transport. Kimbeleni kitambo tulikuwa tunakuja kutoka mahali penye mimi naishi, nilikuwa ninakuja na 60 ikienda sana 80 bob, but kuanzia hii wiki imeanza, nimeanza kuja na fare imepanda, imekuja hadi 100. Sometimes unapanda unaambiwa uongeze, inafika hadi 120.
Fare kupanda imeaffect personally kama mimi. Kitambo nilikuwa nalipa chini, I stay at Kangemi kukuja town, so nilikuwa nalipa 30, 40, meaning saa hii fare itapanda 50, 60, 70.
At the same time, boda boda riders and taxi operators interviewed in the Central Business District reported a decline in the number of customers.
Tangu bei ya mafuta ipande juu, gharama imezidi kuenda juu na kazi imerudi chini kabisa, kwa sababu wananchi hawana pesa.
Kwa upande mwingine kila kitu sasa kiko juu, kwa hivyo inabidi kwamba mtu arudi kwa mfuko, hata zile savings alikuwa amefanya ndio aweze kununua chochote.
However, for the rare electric vehicles offering alternative public transportation, fares remain unchanged.
We don't have control for the prices or for the fare, that is, but usually the SACCO is the one that usually control the fare.
I think hata leo ndo tumelipa cheap 70. It's usually 80 to 100. So yeah, but hizi zimesaidia.
Maoni yangu ni kwamba kama itakuja hii na ndio gharama iwe chini, za kuwa faida kwa wanadamu.
These as customers decried the tough economic times, saying the situation is becoming hard to cope with. As the cost of living continues to go high and the fuel prices are being hiked, perhaps electricity is the way to go. For KBC Channel 1, I am Teresa Mutai.